Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena leo tumeingia kuizungumza hadithi ambayo inazungumza kuhusu masala ya tauba. Hadithi imepokelewa na bwana an Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ashari radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها، حتى تطلع الشمس من مغربها. Rawahu Muslimun. Hadithi hii inatokana na bwana Abi Musa al-Ashari, maarufu bwana huyu, jina lake Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu, naye kapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anakunjua mkono wake usiku ili apate kutubu, apate kurejea kwa Mwenyezi Mungu yule aliyekosa mchana, yule aliyekosea mchana apate kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na pia Mwenyezi Mungu anakunjua mkono wake kwa mchana ili apate kutubia, apate kurudi yule aliyekosea usiku. Hali hii siku zote mlango huu wa toba uko wazi, mpaka akamalizia kusema hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi. Jua kama tunavyojua linachomoza mashariki, linazama magharibi. Katika alama kubwa za kiyama, jua likija likachomoza wakati upande wa magharibi, likija likachomoza jua magharibi, basi mtu ajue mlango wa tauba umeshafungwa. Sasa basi, nini mtu afanye Muislamu? Hapana budi yeye ni mkosa kila siku. Na hadithi hii Mwenyezi Mungu, Mtume sana kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu anakunjua mkono wake, na hii ni ibara kwamba Mwenyezi Mungu rehema yake anakunjua na msamaha wake. Mwenyezi Mungu hana mkono, Mwenyezi Mungu hana mfano, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake kitu chochote. Hiyo ni ibara kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha msamaha wake, anateremsha rehema zake kwa usiku kwa ule, ili apate kurejea yule aliyekosea mchana, na anateremsha rehema zake na msamaha wake mchana ili apate kurejea atubie yule aliyekosea usiku, mpaka jua lichomoze upande wa magharibi. Hii ni katika nafasi iliyokuwa imewekwa wazi, kila mumin anaweza karudi kwa Mwenyezi Mungu wakati wowote, milango iko wazi ya toba, na hapana budi mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu. Toba ni lazima, tauba ni lazima. Kwa hivyo Muislamu asijipangie mipango akaona kutubia bado. Kila siku tubia kwa makosa uliokuwa mtu umeyakosea. Tunakosa sisi mchana na usiku. Mtume sana anatuambia hadithi yake anasema, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu mtoto wa Adam ni mwenye kukosa mno. Wa khairul khata'ina at-tawwabuna, na mbora wa wale wenye kukosea ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu, at-tawwabuna, wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa rejea Muislamu, kila siku rudi kwa Mwenyezi Mungu kwa KULETA TAWBA. Utumie sigha rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Hii ni nzuri zaidi kuliko kusema rabbi ighfirli warhamni wa atubu ilaika. Maana unaweza kusema narejea kwako, kumbe ikawa si mkweli mtu. Lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu watubu alayya, maana yake nikubalie tauba mimi, niwafikie nilete tauba. Hii ni sigha iliyokuwa ni nzuri sana kuitumia, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Nafasi ipo kabla ya jua lijachomoza upande wa magharibi. Mtu anaweza kusema no, alama hizo katika alama za kiyama bado ziko mbali sana, mpaka ije habari hiyo, kuna alama nyingine zinatangulia. Sawa, basi Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine Anasema hadithi nyingine, anasema ni Mtume sallam anasema vipi? Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja muda ile roho haikufika kwenye koo hapa. Roho inaanza kutoka kwenye miguu mpaka inafika hapa. Ikifika hapa tena mtu alete toba, hapo Mwenyezi Mungu hakubali. Kwa hivyo nafasi unayo kabla roho haijakufika hapa, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndio linatakiwa Muislamu kila wakati alipania kulifanyia kazi, kila wakati arudi kwa Mwenyezi Mungu. Mtume za salam analeta istighfari kila siku mara 70, na Mtume ni yule ambaye tunajua sote ameshasamehewa na kahifadhiwa na maasi. Kwa haya machache sitopenda kuendelea kueleza kwa urefu sana, bali inatakiwa mtu alete toba. Tusisubiri mpaka kuona kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu imetushukia ndio watu waanze kuingia misikitini washike tasbihi. Kila mtu ana makosa yake, anajijua mwenyewe mwanadamu, akae kitako na kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kujitakasa na madhambi yake, na kama ikiwa ana haki za watu azirudishe, ikiwa kamkosea Mwenyezi Mungu basi arudi kikweli kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuafikie kurudi kwake. Hii ni kazi ya kila siku, sio labda ina mfumo, ina wakati, ina msimu maalum wa toba. Toba haina msimu. Toba ni kila siku mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.